Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Ndio mtazamaji wa Jicho la Uswazi, karibu kwenye wakati mwingine wa Chocho ya Jicho la Uswazi. Leo nimekusogeza mpaka maeneo fulani hivi ya kuitwa Mbezi. Hapa nimefika mpaka katika ofisi ya Fadhaget ambapo anapatikana daktari ambaye anajishughulisha na tiba za matatizo mbalimbali ya wanadamu kwa tiba asilia. Na kilichonifanya nifike hapa leo ni story ambayo ilishakuwepo way back inayomhusu mzee wetu wa kuitwa Mzee Abdul ambaye wengi wanamfahamu kama Baba Diamond. Tunaamini tunajua kwamba kuna kipindi ambacho alikuwa nacho kigumu cha matatizo ya miguu, lakini kwa mara ya mwisho ambayo nimefanya nayo interview alisema anamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tatizo lake la miguu liko sawa kabisa na ameweza kupona. Taarifa nilizonazo ni kwamba ambaye unamuona mbele ya kamera ambaye ni Fadhaget, ambaye ndio daktari ambaye anapatikana katika hii hospitali ya Fadhaget Nutrition Science, ndiye ambaye ameweza kufanikisha mzee wetu Mzee Abduli akakaa sawa. Kwanza hongera daktari.
Asante, asante sana.
Hongera sana.
Naam, asante.
Uko poa lakini.
Niko poa, niko poa kama unavyoona. Bahati nzuri ni kwamba umejifikia ofisini umeona.
Niliposikia tu kwamba bwana Fadhaget ndo ambaye amemfanya mzee wetu leo yuko ngaka, nikasema niweze kufika tuweze kuzungumza mzee Abdul.
Mzee Abdul muda mrefu sana. Kipindi hicho nilikuwa ndo nimetoka Sweden, nilikuwa nina field kwa sababu mimi nilikuwa masomoni pale China na nikafanyia field Sweden. Ilikuwa kitambo sana. 2000 kama na 18, 16, 16, 17, 18. Ya, ndipo alifika na magazeti mengi yaliripoti. Ya, lakini pia nimepokea simu zake nyingi pia akitoa shukrani zake kwa sababu alikuja mzee hajiwezi. Kama uliangalia gazeti la Ijumaa lilitoa amekuja ameshikiliwa pale hapa ofisini kwangu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa maelekezo na dawa ambazo tumemwandikia zilimsaidia mpaka sasa hivi shukrani zake kwangu huwa hazikomi.
Taarifa za awali zilisema mzee anahitajika kupelekwa India kwa ajili ya matibabu zaidi ya yule mguu. Labda wewe baada ya kuja kwako uliona shida ya mzee ni nini na ukaona anahitaji nini?
Mzee alipofika, kwanza kipindi kile kulikuwa na changamoto, kuna binti alijitokeza akizungumza kwamba yeye ni mwanawe na alikuwa anakaa nje, binti wa kike mweupe mweupe hivi mnene.
Wa UK.
Yes. Sasa yule binti ndo alianza kunitafuta. Alivyonipigia, kwa sababu kule unajua nje mimi nina jina kubwa sana, pengine hapa kuliko Tanzania, hata kuliko Tanzania, kwa sababu kama unavyojua field zangu nyingi nafanyia nje, na ndio maana nilikuwa nje kimasomo kwa muda mrefu, lakini namshukuru Mungu nimerudi, na Watanzania wote ninawakaribisha, kwa sababu bahati nzuri mimi nimebobea kwenye mambo ya tiba, na kama unavyofahamu tiba asili ni kitengo ambacho kimevamiwa. Kuna baadhi ya watu wanaingia hawajui waanzie wapi waishie wapi, hawajui mimea, hawajui anatomy and physiology, hawajui uhalisia wa mwili. Lakini sasa napoambiwa tu kwamba okay, ukichukua mwarobaini unaweza ukatibu magonjwa zaidi ya 40. Sasa yeye kwa kusikia hivyo tu anatengeneza majaribio kwa watu. Hapo ndipo tunapouana. Na ndio maana mwingine ninapomwambia nimekaa zaidi ya miaka 4 niko kwenye vyuo vya kimataifa. Mimi nimesoma International Hospital. Kama unavyojua Muhimbili ni hospitali lakini na chuo. Mimi nimesoma International Hospital ambayo iko pale China, lakini vivyo hivyo nimefanikiwa kupata posti zaidi ya hospitali 3 ulimwenguni ambazo zinahusika na mambo ya sayansi. Sasa wengi huwa wanauliza kwamba je, hizo hospitali zote zilikuwa ni za tiba asili? Hospitali ya Uchina ambayo ndio nilipata joint instruction yao, ile ni ya tiba asili direct, ni TCM, Traditional Chinese Medicine, lakini wao pia wanasoma anatomy kwa uwiano sahihi kama hospitali za kawaida, lakini kwenye matibabu ndipo huwa wanatumia material medica ambayo inatokana na medicinal plants ambayo ni tiba za asili. Lakini vivyo hivyo nimefanikiwa kufika chuo kikuu cha Loma Linda University of Medicinal Plants ambacho kiko America, California, pamoja kwamba kina matawi sehemu mbalimbali katika nchi ya Marekani pia. Lakini vivyo hivyo nimefanya field katika hospitali kubwa mbili zilizopo Europe, ikiwemo hii ya Karolinska University. Nadhani kuna picha zangu mmezipitia pitia kwenye Instagram yangu nikiwa pale Karolinska Institute, ambapo pia pale pia nimefanikiwa kukutana na Mheshimiwa Kikwete kipindi ni Mheshimiwa Rais alikuja kwa matibabu. Pale ndipo alipofuatia huduma na tulikutana pale na nilitoka naye kwenye gazeti kama ulikuwa makini.
Hongera sana.
Yeah, asante sana. Lakini vivyo hivyo kuna hospitali ya Lasarettet ambayo iko pale pale Sweden, wanaita ni kisiwa cha pale Gotland katika mji wa Visby. Pale pia nimefanya field. Nimejifunza vitu vingi sana katika tiba.
Na ndio maana
Tiba tunafanya kiprofesa.
ya kuna ile watu wanasema kwamba mimi ni mtaalamu, mimi nimekuwa nikitibu watu. Sawa, unawatibu ndio, lakini je, wanapona? Maana nimekuwa na kasumba, watu wameanza kudharau tiba asili wakihisi pengine hazitibu. Lakini kumbuka, tiba asili ikitumika vizuri, ikipata mtaalamu mzuri, hakuna ugonjwa unaopiga fujo kwenye tiba asili. Na ndio maana hata Baba Diamond alikuwa ashakata tamaa kwa hapa Tanzania, lakini baada ya yule mama kunitafuta na nikamruhusu, nikamwambia mlete. Nadhani kwa muda mfupi tu alitoa majibu mazuri. Alitoa majibu mazuri kwa sababu tiba asili zikipelekwa vizuri, nikueleze wazi kwamba hakuna ugonjwa unaocheza kwenye tiba asili. Japo wengi wananiuliza, oh, kuna kipindi iliwahi kutokea, ilikuwa ni mwaka wa 2016 kama sijasahau, ni 2016. Ilitokea changamoto baada ya Mange Kimambi kuposti picha zangu. Kipindi hicho ambapo rafiki yangu Dr. Mwaka alikuwa amepata matatizo, alifungiwa hospitali. Lakini sasa nasikitika sana, baadhi ya watu huwa wanahisi mimi na Dr. Mwaka tuna bifu. Mimi ni marafiki na Dr. Mwaka. Hata sasa hivi nikimpigia simu nikamwambia kaka, njoo mara moja bwana, nina jambo nataka unisaidie, anakimbia. Yeye mwenyewe ananipigia, dogo bwana, njoo bwana dakika moja. Kipindi kile walitengeneza bifu mpaka tukajikuta wametengeneza makundi ambayo sisi haikuwa yatuhusu. Lakini pamoja na kwamba kila mtu ana mashabiki wake, hatuwezi kukataa, mpaka wakawa na quote kwenye vibao vyangu kwamba dokta tunaona mpaka anatibu ukimwi. Kama ulikuwa unafuatilia, ni vitu ambavyo sasa unaamua kuyapa macho tu, lakini ukiwauliza nini maana ya ukimwi wengine hawajui. Wanajua tu ukimwi ukishakuwa na virusi ni ukimwi, na hivyo virusi hivi hivi hivi. Kwa hiyo wanakuwa hawana uhalisia wa kitu wanachoizungumzia. Lakini tu niweze kueleza wazi kwamba tiba asili ni tiba ambayo ni pana na ni tiba ambayo ni ya kisayansi inayohitaji elimu kubwa pengine kuliko hata tiba za kisasa. Ninakueleza hivyo nikiwa na maana gani? Mimi hapa ukinichukua, ukamchukua daktari wa Muhimbili, ukatupeleka porini, halafu wote tukaugua au watoto wetu wakaugua au wake wetu wakaugua, mimi ndiye ninaweza nikamsaidia mke wangu kupata tiba, ila yeye hataweza. Kwa nini? Yeye hatengenezi dawa. Yeye dawa analetewa zilizoko katika mfumo, anaelekezwa tu jinsi ya matumizi ya hizo dawa. Lakini mimi nina practice, nimebobea kwenye material medica. Nitakuonesha cheti changu, maana wengine, unajua wakati mwingine unapozungumza wanasema mbona kama haya anayozungumza sasa ni mambo ambayo ni kiki. Kiki haiko kwa madaktari. Kiki haiko kwa madaktari hata siku moja. Kwa hiyo kicheti kipo, nimebobea kwenye utengenezaji wa material medica, medicinal plants kwa upande wa tiba za asili. Na ndio maana napokuambia nina uwezo wa kumsaidia mwanamke ambaye hashiki ujauzito akashika ujauzito. Nina uwezo wa kushauri familia, mke na mume wanaotaka kubadilisha jinsia, aidha wanataka mtoto wa kike au wa kiume. Lakini vivyo hivyo nina uwezo wa kuwasaidia wanandoa kupata ujauzito, mwanamke kushika ujauzito wa watoto pacha, aidha wa kike au wa kiume. Bahati nzuri najua skendo yetu kuhusu watoto wangu wa kiume wale mapacha, wengi wao wananiuliza au Mungu kakusaidia umeamua kufanya hivyo, wamuulize Dr. Mwaka. Nikiwa kwenye redio naye mwaka 2000, ilikuwa 2010 something like that, katika radio ya Praise Power, na host alikuwa ni James Tem, sasa hivi yuko Clouds pale. Yeah, tuliweza kuzungumza juu ya habari ya tiba tunazofanya, na nilipozungumza nina uwezo wa kuwasaidia watu kushika ujauzito watoto pacha. Alishangaa sana na alicheka akasema, dokta, sasa hapa siamini unachokisema. Kweli kipindi kile mimi nilikuwa sijaoa, lakini nikaahidi wasikilizaji, nikawaambia kalirini tarehe ya leo ili mjue kwamba kila kitu kinawezekana, kwa sababu wengine wanasema mpangaji ni Mungu. Mungu alishaweka protocol, kilichobaki sisi tuzitafute tuweze kuzifahamu. Nikawaambia ndani ya miezi 9 mpaka 10 nitawaletea watoto mapacha, na tena sio wa kike na wa kiume, wa kiume watupu tena wanaofanana na mimi. Bahati nzuri umefika ofisini, naweza nikawapigia. Bahati nzuri wamefunga shule, kwa hiyo wanaweza wakakimbia hapa na ukawaona na ukawatazama, ukaniangalia mimi, ukawaangalia wanangu na ukajifunza jambo. Kwa hiyo ndio maana nawaeleza wazi kwamba sio kitu kilijitokeza, tulibishana mimi na dokta mwenzangu kwenye media. Nikamwambia ni vitu vinawezekana, hii ni sayansi na inawezekana kwa kila yeyote ambaye ana uhakika wa kushika ujauzito at least wa mtoto. Tunaweza tukampa maelekezo ambayo mara nyingi ni semina isiyokuwa chini ya dakika 20 na haizidi dakika 30, ikiambatana virutubisho tiba vyenye uwezo kamili wa kugawanya yai mara mbili ili iweze kusaidia kupata mbegu zaidi ya moja. Kwa hiyo Hapo ndipo siri ilipo tu, sio vitu vya bahati yani.
Dokta, mimi leo nataka leo hapa hapa kwenye haya mazungumzo yetu nimsaidie yule shabiki yetu ambaye anatufuatilia sana Jicho la Uswazi, ambaye anahitaji kupata watoto mapacha, ambaye hashiki ujauzito, ambaye anahitaji watoto mapacha lakini wa kike tu au wa kiume tu, unaweza ukamsaidia. Njia rahisi ili tumsaidie huyu ambaye leo atakutazama kwenye Jicho la Uswazi.
Zipo kanuni 9. Hizi kanuni 9 zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna kanuni 3 kabla ya tendo la ndoa, kanuni 3 wakati wa tendo la ndoa na kanuni 3 baada ya tendo la ndoa, zikizingatiwa na maelekezo sahihi ya hizo semina ambazo nimekueleza dakika 20 na hazidi dakika 30, ikiwa ni pamoja na hivyo virutubisho tiba. Kanuni hizo mzee, hapo ndio mwisho wa maelezo. Na zaidi ya hapo, ninapokueleza kwamba hizo kanuni 3 wengi wanapenda wazifahamu, zina maelezo. Maana naweza kukwambia mchezo hafifu kabla ya tendo la ndoa ufanye ukiwa umekaa staili hii. Siku hizi kuna staili nyingi, tumesikia wengine mpaka wanasema staili ile, wanasemaje, mbuzi kafanyaje, kagoma kwenda. Ni moja ya staili ambazo zikitumika vizuri zina majibu. Zina majibu na tumezifanyia utafiti, na si utafiti tu kwamba tumejaribu, tumepractice kwenye masomo, lakini vivyo hivyo tukafanya tunasema practically na imetokea. Na si upande tu wa upande wa uzazi. Kwa wale wote ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya matatizo ya figo, matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya kisukari, una magonjwa mpaka umekwisha ukata tamaa, haujui ni jinsi gani ambavyo unaweza kupata tiba, umehangaika na imefika hatua sasa unatamani kufa tu. Nina watu nimewasaidia, ukiwasikia huwezi kuamini. Pamoja na kwamba baadhi ya wengine huwa, unajua udaktari ni siri. Hata huyu Baba wa Diamond namzungumzia kwa sababu ni mtu ambaye alinishukuru waziwazi na akasema yuko tayari kutoa shuhuda popote. Ila kwa kawaida kwa ethics zetu haturuhusiwi kutaja watu gani tumewasaidia, lakini ninayo CV kubwa sana hasa serikalini kwa viongozi ambao nimewasaidia. Wapo viongozi ambao nikiwa mention utasema kumbe yule baba ulihusika wewe. Ngoja nimtaje mmoja, sitataja jina, nitataja cheo chake. Waziri mkuu kipindi cha, ilikuwa ni kipindi cha Mwinyi, alifanikiwa kugombea pia urais, yuko Dodoma. Aliwahi kupata matatizo ya saratani ya damu, wanaita leukemia. Aliparalyze, figo zikakataa kufanya kazi, akawa hana uwezo wa kutembea. Mwaka 2008 nilipokutana naye mpaka kufika 2009 alikuwa ni mzima, na St Thomas hospitali iliyoko Uingereza ameambiwa rudi nyumbani usubiri kufa, hakuna namna. Hivyo kwa namna hiyo ni kueleze tu wazi kwamba mimi nimefanya tiba katika umri mdogo sana, nimepractice mambo mengi sana, nimefanikiwa kutibu wanyama, mimea pamoja na binadamu katika mfumo ambao nimetumia dutu za mimea, dutu za wanyama, na kuweza kuwasaidia wanyama wenyewe, kusaidia mimea yenyewe na binadamu. Ninapokueleza mimi ni mtaalamu wa kutibu mimea, inaweza kuwa swali kwako, je, na mimea inaugua?
Ndio.
Ni pengine ungekuwa bwana shamba au watu wa maliasili ambao wanakuwa wamesomea mambo ya botanisti, ungeweza kunielewa. Lakini vivyo hivyo niseme tu wazi kwamba katika uwezo wa tiba nina uwezo wa kuwasaidia magonjwa mengi sana. Bahati nzuri ni kwamba Fadhaget sio kliniki ndogo na sio kliniki ya kawaida kwa hapa Tanzania.
Na mimi nimeshuhudia hiyo.
Ya, maana tuliwahi kufikia hatua mpaka tukapata changamoto mpaka serikali kahoji hawa ni wakina nani. Tulistopishwa kwa muda takriban miaka 2 tulikuwa tufanye kazi. Na sababu ni nini? Sababu ilikuwa ndio hizo fitina, huyu katokea huku, huyu katokea huku, hivyo. Lakini tunamshukuru Mungu baada ya uongozi kukaa, bodi ya Wizara ya Afya ikakaa, wakaona ni wazi huyu dokta tumruhusu. Maana huku wanasema usifanye kazi, alafu South Africa, Sweden, nikienda nakaribishwa kwenye hospitali za kimataifa. Sasa unashangaa, unajiuliza sasa huyu ni mtu aina gani? Tunamzuia nyumbani alafu anaenda kufanya vitu sehemu nyingine. Vipaji. Nina wafanyakazi zaidi ya 205, watakula nini? Wataenda wapi? Ikafika hatua wakawa wameamua, akasema basi inabidi warudi, vijana tumekuja, tumefuata maelekezo. Na ndio maana unaweza kukuta wagonjwa wanaingia na kutoka. Kama unavyoona ukumbi sasa umejaa. Ya magari ni mengi, lakini si magari tuingia ndani, tutaingia ndani ili uweze kuona. Lakini vivyo hivyo kwa wale ambao wanatamani kutufikia, Fadhaget Nutrition Science tupo hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana. Lakini vivyo hivyo kwa wale ambao wako Dar es Salaam, tuko hapa Africana. Ukishaingia mkono wa kushoto hapa kwenye taa, utaona kibao chetu kama unavyoona kibao chetu hiki hapa, na kina magonjwa yote, wale wanaosumbuliwa na UTI, wanaosumbuliwa na matatizo ya nguvu za kiume, matatizo ya afya ya uzazi kwa namna zote. Ni moja ya huduma ambazo tunazifanya. Wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya dalili za hatari kiafya, habari ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, Wakati fulani kujikuta miguu inavimba na unapobonyeza linabaki shimo mithili ya vile uwezavyo kubonyeza ndizi mbivu. Ni moja ya changamoto na matatizo ambayo hakika yanatambulika kisayansi na yanatibika. Asante sana.
Nashukuru sana daktari.
Karibu sana.
Tumeenda sana. Hiyo si tunataka tuende kwenye hile.
Naomba atoe shukrani kwa Mama Samia hiyo
Nashukuru sana.
yani tuseme tunatoa pole kwa rais aliyetangulia.
Aliyetangulia.
Okay.
Lakini la mwisho kabisa nipende tu kupongeza rais wetu.
Yeah.
Yes.
La mwisho kabisa nipende kutoa pongezi zangu za dhati kwa rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, marehemu kwa sasa. Ni moja kati ya watu ambao walifanikiwa kukiona kipaji changu. Ni mwaka 2018 niliweza kupata cheti cha recognition kama mthubutu wa kwanza kutengeneza kiwanda cha kuzalisha virutubisho tiba hapa nchini Tanzania, na kilisainiwa na meneja wa mkoa wa Dar es Salaam wa SIDO, ikiwa ni pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI. Mpaka sasa hivi kipo. Lakini vivyo hivyo nitoe pole zangu kwa Tanzania wote, na pia nimshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutekeleza na kuendeleza yale ambayo hakika aliyaasisi mzee wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Samia yuko katika mstari sahihi na Samia amejitahidi, amepambana, na tunashukuru kwamba na yeye tayari ameshaona vijana sasa ni moja kati ya chachu ya kuweza kutengeneza maendeleo. Ni mtie moyo tu, nimweleze kwamba mama, tuko pamoja na sisi tutajitahidi kadri tutakaofanikiwa kuitangaza Tanzania ndani na nje ya nchi kupitia kipaji chetu hiki cha tiba tulichonacho. Asanteni sana, nashukuru. Salamu zangu zimfikie Mama Samia Suluhu Hassan.
Nakushukuru pia kwa muda wako.
Naam, asante, karibu. Ya, nadhani mmenivamia, lakini hamna jinsi, inabidi tu niwe muwazi. Ya, uliniambia kwamba umesoma China, umefanya nini, tunaomba vyeti. Hii hapa inaitwa credential. Credential na imetoka China direct mpaka hapa katika address yetu ya Fadhaget, ambapo nimekueleza wazi nimesomea hospitali ya International Hospital ya TCM Traditional Chinese Medicine, ambapo ukifungua ndani hapa utaweza kuona hichi ambacho nakizungumza. Utaona ni masomo gani ambayo nimebobea, na hapo wanasema the difficult diseases, yani ni ubobezi. Difficult diseases, magonjwa yaliyokataa, hiki ndicho cheti chake. Lakini tukiachilia mbali cheti hiki, kama ulivyoweza kuona hapa, Fadhili Emili, nimefanyia Zhongfang Red Cross International Hospital, imeandikwa hapa, nimebe certified kwa matatizo haya yote unayoyaona, gynecology ambayo ni mambo ya kina mama, materia medica, mambo ya ufuatiliaji wa madawa na vitu vinavyofuatana na hivyo, prescription, utoaji wa madawa, acupuncture and moxibustion, mambo ya masaji na mambo yanayohusika na tiba zenyewe za tiba asili, utambuzi diagnostic, tai chi. Wengine nikisema tai chi wanakuwa na wasiwasi. Ni kweli mimi nimefanya tai chi, na si hivyo tu, nimefikia katika black belt. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahisi kwamba kuna wakati watanikamata wanifanye wanachoweza, sio rahisi. Hapa kuna tai chi, lakini pia kuna tuina and cupping ambayo ni mambo ya cupping ambayo kwetu pia na majina yake. Lakini vivyo hivyo imeelekeza jinsi ambavyo nimebobea katika magonjwa yaliyoshindikana. Imeandikwa kwa lugha ya Kichina, imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Ya tukiachilia mbali hii credential, hii ni kutoka Zhongfang Red Cross International Hospital, ambapo ndipo nimebobea kwenye magonjwa ya tiba asili kama matatizo ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, masuala ya uzazi, masuala ya moyo, matatizo yanayoambatana na zile tuziitazo dalili za hatari kiafya, kama tulivyozungumzia habari ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, wakati fulani kujikuta miguu inavimba na unapobonyeza linabaki shimo mithili ya vile uwezavyo kubonyeza ndizi mbivu. Yote yako na nimebobea kwayo. Waliofanikiwa kufika Fadhaget wanayo majibu. Wanayo majibu. Lakini vivyo hivyo kuna cheti hiki ambacho kimetoka Loma Linda University of Medicine Plant. Huu ni mwaka wa 2009. Hiki cheti ndicho kilichonitambulisha kwenye tasnia ya tiba za asili. Pamoja na kwamba nimepractice kuanzia kwenye wanyama, mimea, Mpaka kufikia kwa binadamu, lakini cheti kilicho certify kutoka University of Medicinal Plant iliyoko California, Marekani, ndio hiki hapa cha Medicinal Plants Open University, ambapo hapa nimeweza kusomea kama unavyoona Intermediate Medical Ministry, ambapo pia napo nimebobea kwenye utafiti wa mimea na mimea tiba. Hiki ni cha Amerika. Na kuna hiyo tuliweza kuzungumzia recognition kutoka kwa Mheshimiwa Rais marehemu kwa sasa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kama Mtanzania wa kwanza katika uthubutu wa kuandaa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu hasa yale yaliyosugu. Najua wazi kwamba wengi wanajiuliza hivi mpaka unapata recognition ni kitu gani kimefanyika? Nieleze tu wazi kwamba magonjwa ambayo nimekuwa nikihusika nayo ni magonjwa yaliyoshindikana. Lakini si hivyo tu, Tanzania kiwanda pekee ambacho kinatengeneza virutubisho tiba ilianza Fadhaget. Pamoja na kwamba vilianza kuja baadhi ya product kutoka Marekani, kutoka Ujerumani, Europe na maeneo mengine. Kama tunavyojua hizi Neolife, General D, Forever Living, hatujawahi kuona kiwanda. Mimi Fadhaget nilithubutu Tanzania kuingiza kiwanda cha virutubisho, na nadhani ndio maana unaweza kaona pia nao wamepoteza watu, kwa sababu wengi sasa wanakimbilia Fadhaget kwa sababu tunatengeneza kwa kutumia mimea nyumbani ambayo hakika tumeitafiti vema katika maabara za kimataifa ndani na nje ya nchi, zaidi takriban ya hospitali tatu za kisayansi ulimwenguni, kama nilivyoelezea Loma Linda University of Medicinal Plant iliyoko California, America, kama nilivyoelezea Karolinska Hospital au Karolinska University iliyoko pale Stockholm katika mji wa Sweden, lakini vivyo hivyo hiyo Zhongfang International Red Cross Hospital ambayo iko pale China katika jimbo la Henan, ambapo ndipo nimefanyia masomo yangu. Kwa hiyo tunaweza kuona recognition ya Fadhaget Nutrition Science. Unaposikia Nutrition Science ni nje ya tiba za asili. Mwisho wa siku mtatuita tiba asili kwa sababu tunatumia virutubisho vya asili, lakini ni Fadhaget Nutrition Science kliniki ambapo hakika tumekuwa tukitoa tiba kwa kutumia virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu hasa yale yaliyosugu. Lakini vivyo hivyo kuna living certificate ya China ambayo ndio hii hapa. Kama unavyoona hapa ni Zhongfang International Hospital, Zhongfang Red Cross International Hospital, ambayo pia wamenicertify kama mbobezi wa magonjwa ya binadamu hasa yale yaliyosugu. Naam, lakini vivyo hivyo Tanzania nao pia wameweza kuthibitisha kwa jinsi walivyofanikiwa. Nina kibali hiki, ni leseni ya wilaya ya Kinondoni ikinitambua kama health consultants ambaye nina uwezo kamili wa kumsaidia mtu kwa kumshauri kwa maradhi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kumpa maelekezo yanayoweza kuhusika kitiba kwa mgonjwa anayemsumbua. Hiki upewi health consultants bila kuonesha vyeti vya elimu yako, maana hiki ni ujuzi ndio unaotoa professional ambao utaitumia. Lakini nje na hii kuna nyingine hii hapa ambayo yenyewe sasa ni hii ya kiwanda, ni leseni ya kiwanda kinachohusika na uandaaji wa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu hasa yale yaliyosugu, ambapo hakika ndivyo huwa tunatoa hapa katika kliniki yetu Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha sayansi ya virutubisho tiba. Nje na hapo pia, pamoja na kwamba niliwahi kuwa mwanafunzi wa kutengeneza bidhaa au virutubisho mbalimbali vya kisayansi kutokana na mimea asili, lakini vivyo hivyo mimi ni mwalimu TOT, Training of Trainers, ambapo nimeweza kubobea pia kama mwalimu katika mamlaka ya viwanda na biashara ikiwa chini ya SIDO, na niko certified. Hapo utaweza kuona kuna muhuri wa huyu engineer Professor Sylvester Mpanduji ambaye ni District General Director General ambaye anahusika na vyeti vya ualimu kwa wale ambao wanahusika na uandaaji. Kwa pamoja na kwamba mimi nimesomea, lakini pia nimeshaingia kwenye ualimu. Asanteni sana zaidi tu wapenzi watazamaji, kwa wale ambao pengine ni watazamaji wapya.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.